Unamfanyia kweli Mungu kazi ama unajifanyia kazi?
Nafanyia Mungu na tena najifanyia, kwa sababu huko juu hakuna supermarket. Wimbo hiyo iko uchi. Video yake kwa audio iko sawa, lakini video uliyofanya ni mbaya. Wimbo mwingine ya pili ni ya Kiptum, hii ya kulilia huyu mkimbiaji alikuwa.
Basi ndio hii tukiwa tunaingia na Embarambamba. Hili jina sio mgeni kwa mtu yoyote, na wengi tunamfahamu Embarambamba kwa vitu ambavyo anavifanya. Mara nyingi watu wameviita vituko ambavyo anavifanya. Alianza kama jamaa ambaye anacheza sana kwenye matope, anaruka kwenye mapaa ya nyumba, kukimbia mbio na kufanya vitu ambavyo watu wengi walikuwa wanajiuliza hii ni nini? Wengine wanajiuliza huyu jamaa yuko na akili timamu kweli? Lakini yeye alijitambulisha kwamba ni mwanamuziki wa nyimbo za kutukuza Mwenyezi Mungu. But hivi karibuni amekuwa gumzo sana kwa sababu ametoa nyimbo kadhaa ambazo watu wamesema kwamba ni blasphemy, ni kufuri kwa Mungu. So tuko naye hapa kwa sababu pia alipokea barua kutoka kwa inaitwa KFCB, Kenya Film,
KFCB, Films and Classification Board.
wakimwambia kwamba atoe nyimbo zake ambazo walisema ni chafu. So tuko naye hapa, kuna mengi ya kuzungumza. Karibu.
Asante. Tangu nione yule anaitwa Konde Boy Harmonize akinitacha hapa akiwa Citizen, angasikia furaha sana. Msanii mkubwa, unajua wakati anakuongelea kutoka nchi zingine, kwa hivyo umejulikana.
Aha. Unafurahia umaarufu wako?
Asante kabisa.
Unafahamika kwa umaarufu wa kitu gani sana?
Sana sana wananiita msanii wa sarakazi, yaani gospel comedy. Wale wanasikia lugha ya Kiswahili mzuri, Embarambamba ni entertainer mwenye anafurahia watu kwa mtandao.
Aha. Aha.
Yeah.
Of late umekuwa gumzo kwa vitu vingi sana.
Yeah.
Kwanza ningependa reaction yako kwanza kwa hapo kabla hujatueleza details.
Yeah.
How do you feel about the publicity ambayo umeipata sasa hivi kwenye mitandao?
Kujulikana ni sawa, lakini sasa kuna hii kitu kimenigonga, kimenipaka matope. Sasa tena nasikia kama niko mgonjwa pahali pengine.
Si umekuwa ukicheza na matope, kwa hiyo unaogopa matope tena?
Lakini unajua matope ni sawa. Nilikuwa hapo nyuma sawa. Lakini kuna hii wimbo imekuja, ilikuwa inaimbwa ni Nyandue.
Okay.
Hiyo nyimbo imenipaka matope pande nyingine.
Okay, tutakuja kuzungumza hapo kwa undani, lakini kuna hatua ambazo zimechukuliwa dhidi yako ambazo tungependa kuzifahamu in a few.
Yeah. Yeah.
Kitu cha kwanza ningependa kujua, Embarambamba, umeoa, uko na watoto?
Niko na watoto watano na mume, niko na watoto watano, unajua kamchezo kale ka kunini.
Eh?
Nikapata niko na watano na bibi ni mmoja anaitwa Fen Embarambamba.
Anaitwa Vin?
Fen Embarambamba.
Aha, kwa hivyo umeoa rasmi.
Yeye ndiye anasafisha hii zile nguo za matope wanaona sasa.
Kwa hiyo ndio uzisafisha baada ya kuwa umezichafua. Mtoto wako wa kwanza ana umri wa miaka mingapi?
Hata sijui.
Eh?
Sijui, hata sijui. Lakini najua kidada ameenda form 1. Lakini miaka sijui.
Kwa nini hujui?
Unajua mimi nilikuwa nini na produce tu, sijajua miaka.
Eh? Ngoja, hujui umri wa watoto wako? Wa mwisho ana miaka mingapi?
Sijui. Hata waamuzi ni 4 ama 3. I think sijui ni 3.
Wajibu wa baba katika ndoa ni nini? Katika mahusiano yako, wajibu.
Unajua sasa mimi sijakaa na hao watoto sana sana. Ni mimba naenda injili. Ni mimba.
Is that a good thing?
Lakini unajua hii kazi ya Mwenyezi Mungu huwezi kaa sana sana kwa nyumba. Na ukiwa famous
Unamfanyia kweli Mungu kazi ama unajifanyia kazi?
Nafanyia Mungu na tena najifanyia, kwa sababu huko juu hakuna supermarket. Tunaenda tuongoe tuende kununua, na hakuna malaika anakuja every week kuja kutuona kutuletea pesa. Sisi ndio tunajituma wakati tunaendelea kuhubiri injili tupate matokeo, tutupe sadaka kwa kanisa.
Unahubiri injili kwa njia gani? Kuna njia sahihi na zile ambazo watu wanasema sio sahihi katika kuhubiri.
Sana sana William, mimi vile niliingia kwa hii gospel nilianza kueneza hii injili na comedy. Yaani nikiimba nyimbo za Mungu lazima nikuwekea vitu mbili tatu hapo unacheka usipoweke kwa mtandao. Sasa ngachiita gospel comedy.
Okay. Aha, kwa hivyo unafanya mzaha na neno la Mungu au?
Unajua hata Mungu anataka entertainment. Ni kama saa hii mheshimiwa akuite mahali fulani. Ukiimba mzuri, nyimbo nzuri mpaka watu wanapiga makofi, mheshimiwa anaamuka anakubariki na kitu kidogo. Hata Mungu wakati tunamuimbia na ile nguvu zetu, vile Biblia inasema nguvu zote na akili zako zote muabudu, atakubariki njia nyingine.
Aha.
Lakini Tunaweza endelea.
Kadota na swali.
Unajua nasema pale napenda mfano wa mheshimiwa na Mwenyezi Mungu. Of course you can never compare God and a human being. It's incompatible kabisa. Ila pia sasa najiuliza nikitumia mfano wake pale. Eti ukimwimbia pale mheshimiwa na energy na kila kitu unapewa pesa. Ukimtukana mheshimiwa unadhani atakuruhusu uendelee kuimba hapo mbele yake?
Ukiimba nyimbo nzuri atasimama akubariki.
Manake ukimtukana,
Ukimtukana?
Hakuna, si kumtukana.
ulivyomtukana Mwenyezi Mungu, huku umtukana Mwenyezi Mungu,
Kwa binadamu, kwa binadamu wamechua nimetukana, lakini ndani yangu na yeye ni kumsifu.
Okay, nitakuja kwa hiyo kwa undani, but naomba kujua kitu kimoja. Watoto wako wanakuambiaje? Mtoto wako ambaye umesema yuko form 1 ni mkubwa.
Mimi sichaona wakiniuliza swali, ni ile nikifika kwa nyumba wanaanza kuniuliza maswali kidogo.
Niambie swali moja ambalo watoto wako wamewahi kuuliza.
Wanasema huko shuleni wanafunzi wanatuambia wazazi wanakuwa na wewe kwa simu yao, unawachekesha ndani ya simu kwa nyimbo unaimba. Hebu na sisi tuchekeshe kidogo. Unajua wakati mtoto amekuambia nichekeshe kidogo, vile unachekesha wengine inakuwa kazi ngumu. Lakini unapiga mbili tatu unawachekesha, alafu wanalala.
Hawajai kuuliza maswali ya aibu ama kuonyesha aibu yao, labda kuwaletea aibu kwa vitu ambavyo unafanya kama vile kuoga na matope, kuruka kwenye mapaa ya nyumba, kanisa?
unawaletea aibu kama mtoto wako.
Unajua kwa hii matope ninaingia wengi hawajui. Kwa sababu hii matope anakuamiza, hii tuliumbwa na matope na Mungu alituumba na matope, na kitu tunakula kwa hii dunia kinatoka kwa matope, na mahali tutaingia mwisho ni kwa matope. Kwa hivyo tupokee Mungu kabla hatujakuwa matope. Ndio unaona nyimbo nyingi inakaa ndani ya matope. Hata hiyo uliona ya Kibutumu ilikaa ndani ya matope kwa sababu Kibutumu amekuwa matope.
We. Nafikiri yako mengi sana ya kuweza kusikia. Nitarudi bado.
Mengi sana.
Maswali ni mengi sana pia msikilizaji najua yuko na maswali. Kwa nataka kuongea pia na Dr. Ezekiel Mutua kwa sababu niliona kwamba alikuwa mmoja kati ya watu ambao waliongea kuhusiana na nyimbo zako
Nilimwandikia barua kwanza ya kumuomba anisamee kwa sababu alisema natakiwa kutolewa kwa wasanii wale MCSK.
kwa MCSK.
Lakini nikamuandikia barua na tena nikamupigia, akakata simu akanipigia. Nikamueleza vile tumekaa na yeye miaka 10 kwa hii ministry, akaniambia nimekusamee lakini uliduce sarakasi. Sasa nikaona siwezi kutoka hapa kabla sijaona Kenya Films.
Sasa tutakuja utuambie Kenya Films wamekwambiaje, but nataka tumtafute pia Dr. Ezekiel Mutua ambaye ndo CEO MCSK, ambayo itakuwa ni baada ya muda usiokuwa mrefu. Tunaenda break kidogo. Mbamba, umesema kwamba unafanya gospel. Ningependa kujua kwanza, ni wewe ndio umeichagua gospel, kwamba ulikuwa na wito, ulikuwa na hiyo imani, ama unafanya gospel for likes and views?
Wakati nilipata ajali nikakuwa siku 3 sikuzungumzi kwa hospitali. Wakati nilipona ndio nilipata ndoto inaniambia enda imba uko hai na mimi niko hai. Hapo ndio nilitoa wimbo ya kwanza inasema kama uko hai sema Mungu ako hai. Ngajipata hivyo tu kwa gospel.
Okay. Aha. Wewe unaenda kanisani labda umepata mafunzo ya dini na kuielewa dini ya Kikristo?
Nilizaliwa na Catholic.
Okay.
Nililelewa ngabatizwa Catholic, lakini tangu nifume nijulikane unapata naitwa kanisa mbalimbali ya makabila.
Aha. Aha. Aha.
Tangu nifume I think nimemaliza miaka 12.
Aha.
Unapata niko Western, Eastern, Samburu, West Pokot.
Okay. Lakini wewe unaenda kanisani. Kanisa gani ambao unaenda sana sana?
Unapata nakuwa kila weekend nakuwa na kanisa tofauti tofauti.
Tofauti.
Vile nimeitwa.
Oh, okay. Verse ambayo unaipenda Biblia ni gani? Kifungu ama
Ile nasema samea mwenzako vile unataka hapana. Hii inasema penda mwenzako vile unataka upendwe wewe.
ile unajipenda.
Yaani hiyo ni ile nasema love your neighbor, love your sijui ni sera. Hiyo Kizungu ni ngumu. Unajua na sikusoma.
Aha. Hiyo ni moja ambayo unaipenda. Story ya Biblia ambayo huwa inakufurahisha ama inakufunza na kukuhamasisha ni gani?
Yenye inanifunza. Mimi napenda ile nasema vile Yesu alikuwa mtoto mdogo mpaka akakuwa mkubwa. Yaani nasikiza historia yake sana.
Aha. Hiyo labda inapatikana kwenye kitabu gani? Inazungumza kuhusu udogo wako.
Iko Luka Iko Mathayo, hivyo.
Okay. Mavazi yako.
Mavazi yangu nilichagua wakati nilijua msanii ni kioo cha jamii. Nikaona wasanii wanaweka tai, wanaweka nekta, wanaweka black and white.
Naona mpaka viatu.
Sasa mtu alifanya ngasuna mpaka hii viatu sasa nikuwe full.
Naona viatu.
Alikuwa anaitwa Harmonize.
Oh, Harmonize.
Unajua Harmonize ile ulimuochi hapa, niliona vile ameniweka kiwango, lazima nikae full kutoka chini mpaka juu. Kwa sababu nilikuwa na polka dot peke yake. Ngaona kama huyu ananijua na tena tunamwangalia. Je, kama amesema ananipenda, wale wako nje ya Kenya wananionaje?
Aha. Kwa hivyo Harmonize baada ya kumoja hapa kwenye mseto alipokutaja
Yeah. Ndio ngafikiria viatu sasa.
uvae full polka dots.
Yeah.
Baada ya hizi drama zote umefanya, kuna video ambayo ilitoka ambayo hata mimi mwenyewe hapa nilikuja kwenye redio na kaikemea. Ulifanya na mwenzako anaitwa William,
Kitumbe.
Getumbe.
ambao ni blasphemy, ni kumtukana Mwenyezi Mungu.
Yeah, ile niliweka skati.
Una uhusiano gani wewe na William Getumbe?
Kitumba. Hapana, ni msanii peke yake, nilimjua kama msanii number 1. Akanipigia simu akaniambia mimi ni Mluhya. Nataka unisupport channel yangu ijulikane. Akanitumia fare, ngaenda mpaka Eldoret mahali anaishi na bibi yake na watoto. Tukaenda tukafanya wimbo ya kwanza. Inasema nyumba ya papa imejaa vitu nyingi. Lakini makosa ya video ikaonekana akiweka Pampers na mimi nikiweka skati. Vile films wamesema.
Aha.
Makosa ilitokea.
Is it okay?
Wimbo ni sawa.
Kwako wewe mwenyewe unaona ni sawa kwa kuvaa rinda?
Mimi niliona ni comedy to attract watu wa msupport kwa channel.
Why do you? Kwa hivyo mnafanya bado kwa ajili ya kutafuta attention.
Kwa sababu aliniambia fanya kitu ambao kitavutia watu waangalie channel yangu, wa subscribe channel yangu.
Kuvaa Pampers,
So haina kitu na maneno ya sijui gospel.
kwa hivyo si mambo na Mungu.
Ni pesa tu, wanasema clout chasing.
Yeye aliniambia anataka channel yake ijulikane.
Kwa hivyo mkaamua mfanye chochote.
Sasa Pampers nilistukia kwa uwanja akivaa.
Na ukamruhusu.
Wewe mwenyewe,
Na akamruhusu.
Kwa sababu channel ni yake na nyimbo ni yake.
Lakini jina ni lako linahusika pia. Wewe unaona kwamba ni sawa kwa mwanamume mzima, mtu mzima ambaye unasema ana mke na watoto, kuvua nguo uchi na kuvaa Pampers.
Hapo sasa ndio makosa. Sio sawa, sio sawa kulingana na kimila ya Kenya.
Aha. Lakini kwa nini ulikubali kufanya hivyo?
Hapana, sikujua nini kama ni vibaya. Saa hii ndio nimesomea kwa mashtaka.
Okay. Bwana Getumbe, sipendi hata kutaja ile jina na hata kutaja alichokiimba,
Jina.
Ni mbaya.
sitaki kabisa kutaja, lakini personally mimi mtu ambaye naamini Mwenyezi Mungu nilifeel alivuka mipaka.
Ni matusi. Sio wewe peke yake.
Wewe ile ngoma ambayo aliitoa akitumia jina la Yesu na akatumia neno lingine ambalo ni quite blasphemous.
Hata mimi. Unajua huwezi sema eti Yesu ako.
Usitamke hilo neno tafadhali kwenye redio.
Ya.
Aha.
Kuna vitu unatakiwa kupea Mungu heshima.
Mbona ulimruhusu? Mbona ndafikia ulishamshauri?
Sasa hiyo chini sikuwa. Hiyo volume, hiyo wimbo vile ameimba sikukuwa hapo. Nilikuwa mimi na kuruseti hapa nani Mombasa, Voi, Kibwezi.
Okay.
Mimi ngastukia kwa mtandao ameimba.
Wimbo ambao aliutoa kwa kiasi kikubwa ulivuta attention kubwa sana ya watu, kila mtu, na hakuna ambaye alikuwa anaipongeza. Wengi walikuwa wanakemea.
Waliyakema.
Na hatimaye pia wewe umekemewa kwa kile ambacho unakifanya, kwa sababu kuna video ambayo ulitoa unasema niko uchi.
Sasa makosa sasa
Ukatoa clip ukiwa uchi umejifunika, lakini nyeti zako zinaonekana.
sasa nilitoa hiyo wimbo, nilifikiria hiyo wimbo. Kuna Biblia nilisomewa juzi kwa kanisa, inasema Mungu anatuona tuko uchi. Mbele yake Mungu anatuona kama tuko uchi, kwa sababu unapata leo uko kanisa na suti, lakini ulikuwa kwa mpango wa kando, ama unachati mpango wa kando ukiwa kwa kanisa, ama unavuta sigara ndani ya giza. Sasa ngataka kuambia ile Biblia nielete kwa Mungu tunaonekana tuko uchi. Sasa makosa nilifanya leo nimejua kukaa uchi na kitambaa mbele.
Okay, ujumbe na dhana yako ni nzuri. Ujumbe wako kulingana na vile unavyosema ni sawa kweli, kwa Mungu kweli tuko uchi.
Tunakuja tulivyo, jinsi tulivyo.
Ya vile tulivyo tuko uchi mbele zake, kwa sababu anatuona mpaka ndani yetu.
Kweli?
Ni ukweli. Lakini katika kuimba kuna jinsi ambavyo unaweza ukaimba vizuri ukapitisha the same message, na kuna jinsi unaweza ukaimba ikawa badala ya kuhimiza ama kuhamasisha ukawa unapotosha.
Did you consider that?
Hiyo ni ukweli, hiyo nimekubali. Hata films Kenya Film Sport niliwaambia ni ukweli, nimekubali mashtaka.
Sasa hebu niambie mashtaka ambao wamekusomea.
Namba 1 wameniambia wimbo ya kwanza ilifanya hii maneno waniite, wimbo hiyo iko uchi. Video yake kwa audio iko sawa, lakini video iliyofanya ni mbaya. Wimbo mwingine ya pili ni ya Kiptum, hii ya kulilia huyu mkimbiaji alikuwa huko Eldoret. Waliniambia makosa, ulianza kuendesha pikipiki eti unaelekea kwa Kiptum Matanga, lakini ukipanda juu ya pikipiki si ulikaa.
Dangerous.
Wakaniambia hata hiyo tuseme traffic huko makosa mbele ya barabara. Sasa ngakubali mistake, ngawaambia nisamee hii mistake niende nirekebishe. Sasa wakaniambia bado. Sasa wakaniambia number 1, tunataka udelete nyimbo zote siko kwa YouTube yako, kwa sababu vile walieleza niliona kila wimbo iko na mistake. Alafu wakaniambia hapo utaweza kulipia hii nyimbo umetoa 1000 videos, utaweza kucha na 6.4 million. Tumekupea siku mbili. Aya, niliambia mimi sina pesa hata hiyo kusikia milioni, hata nusu milioni kusikia nipokee kwa mkono sijaona. Alafu wakaniambia kama sivyo miaka 7 ndani, kwa sababu umefanya vitu ambao vinachanganya watoto wako. Ngakubali ngamwambia ukweli nimekosea hata mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa nataka munisikize, mimi ni kama mtoto yenu, kwa sababu walikuwa wazee. Mimi ni kama mtoto yenu, lakini munisamee vile Biblia inasema. Sikujua, saa hii ndio mmenisomea mashtaka, lakini sikujua vile niliingia gospel. Kama kukimbia kupepa mtoto ni vibaya kwa mkutano, kuenda
Okay. Kwa hivyo kwa ufupi ni kwamba umetakiwa ufute nyimbo zako zote. Je, utazifuta nyimbo zako
nyimbo nitajifuta, lakini sasa question mahali natoka, pesa nitatoa wapi?
zote? Hii 6.4 million utaweza ku
Sina hata, ndio maana ngasema hii Kenya Film Board waenda hata nyumbani waangalie ground, wasienda na China ya Embarambamba vile
wanadili na sheria. Wao wanadili na sheria.
Embarambamba amejulikana. Unajua China ya Embarambamba ni kubwa kushinda.
Sasa unapanga kufanyaje? Kwa sababu naona hapa umepewa bills, umepewa mpaka pay bill jinsi ambavyo unafaa kulipa hizi pesa 6.4 million, na umepewa siku 7 ufanye hivyo, bila hivyo unachukuliwa hatua za kisheria. Unapanga kufanyaje? Kwa sababu unafikiri muda unaenda na unahitaji ku
Mimi nataka kuenda ni delete nyimbo vile walisema, alafu niwaandikie barua tena. Sio naona niliwaomba msamaha tukiwa na wao, niliwaomba msamaha kwa social media, na tena nitaandika barua kuomba msamaha.
Kwa umma. Okay.
Sasa wasiponisamia, sasa sina lingine la kufanya
Unaweza kufanya clean music. Can you do clean music, muziki wa kawaida?
kabisa, kwa sababu hii vitu wamesema ni kama wamenichanua kidogo. Pale nilikuwa roko roko, lakini saa hii nikiambiwa sasa fanya muziki nitafanya clear.
Okay.
Lakini tena kwa kasema ukianza kutoa kila muziki unalipia 6,000 kwa kila muziki.
Kwa sasa ukirudi kuimba lazima ulipe pesa.
Naenda nalipa license ya 6,000 alafu na release wimbo.
Will you be able to afford that?
Wapi? Sina hata ndururu.
Sasa utafanyaje?
Hata ndani yangu maisha yako si.
Maisha yako. Basi ndio hii tukiwa tunaingia na Embarambamba. Hili jina sio mgeni kwa mtu yoyote, na wengi tunamfahamu Embarambamba kwa vitu ambavyo anavifanya. Mara nyingi watu wameviita vituko ambavyo anavifanya. Alianza kama jamaa ambaye anacheza sana kwenye matope, anaruka kwenye mapaa ya nyumba, kukimbia mbio na kufanya vitu ambavyo watu wengi walikuwa wanajiuliza hii ni nini? Wengine wanajiuliza huyu jamaa yuko na akili timamu kweli? Lakini yeye alijitambulisha kwamba ni mwanamuziki wa nyimbo za kutukuza Mwenyezi Mungu. But hivi karibuni amekuwa gumzo sana kwa sababu ametoa nyimbo kadhaa ambazo watu wamesema kwamba ni blasphemy, ni kufuri kwa Mungu. So tuko naye hapa kwa sababu pia alipokea barua kutoka kwa inaitwa KFCB, Kenya Film,
KFCB, Films and Classification Board.
wakimwambia kwamba atoe nyimbo zake ambazo walisema ni chafu. So tuko naye hapa, kuna mengi ya kuzungumza. Karibu.
Asante.
Tangu nione yule anaitwa Konde Boy Harmonize akinitacha hapa akiwa Citizen, angasikia furaha sana. Msanii mkubwa, unajua wakati anakuongelea kutoka nchi zingine, kwa hivyo umejulikana.
Aha. Unafurahia umaarufu wako?
Asante kabisa.
Unafahamika kwa umaarufu wa kitu gani sana?
Sana sana wananiita msanii wa sarakazi, yaani gospel comedy. Wale wanasikia lugha ya Kiswahili mzuri, Embarambamba ni entertainer mwenye anafurahia watu kwa mtandao.
Aha. Aha.
Yeah.
Of late umekuwa gumzo kwa vitu vingi sana.
Yeah.
Kwanza ningependa reaction yako kwanza kwa hapo kabla hujatueleza details.
Yeah.
How do you feel about the publicity ambayo umeipata sasa hivi kwenye mitandao?
Kujulikana ni sawa, lakini sasa kuna hii kitu kimenigonga, kimenipaka matope. Sasa tena nasikia kama niko mgonjwa pahali pengine.
Si umekuwa ukicheza na matope, kwa hiyo unaogopa matope tena?
Lakini unajua matope ni sawa. Nilikuwa hapo nyuma sawa. Lakini kuna hii wimbo imekuja, ilikuwa inaimbwa ni Nyandue.
Okay.
Hiyo nyimbo imenipaka matope pande nyingine.
Okay, tutakuja kuzungumza hapo kwa undani, lakini kuna hatua ambazo zimechukuliwa dhidi yako ambazo tungependa kuzifahamu in a few.
Yeah. Yeah.
Kitu cha kwanza ningependa kujua, Embarambamba, umeoa, uko na watoto?
Niko na watoto watano na mume, niko na watoto watano, unajua kamchezo kale ka kunini.
Eh?
Nikapata niko na watano na bibi ni mmoja anaitwa Fen Embarambamba.
Aha. Anaitwa Vin?
Fen Embarambamba.
Aha, kwa hivyo umeoa rasmi.
Yeye ndiye anasafisha hii siri ya nguo za matope wanaona sasa.
Kwa hiyo ndio uzisafisha baada ya kuwa umezichafua. Mtoto wako wa kwanza ana umri wa miaka mingapi?
Hata sijui.
Eh?
Sijui, hata sijui. Lakini najua kidada ameenda form 1. Lakini miaka sijui.
Kwa nini hujui?
Unajua mimi nilikuwa nini na produce tu, sijajua miaka.
Eh? Ngoja, hujui umri wa watoto wako? Wa mwisho ana miaka mingapi?
Sijui. Hata waamuzi ni 4 ama 3. I think sijui ni 3.
Wajibu wa baba katika ndoa ni nini? Katika mahusiano yako wajibu.
Unajua sasa mimi sichakaa na hawa watoto sana sana. Ni mimba naenda injili. Ni mimba.
Is that a good thing?
Lakini unajua hii kazi ya Mwenyezi Mungu huwezi kaa sana sana kwa nyumba. Na ukiwa famous
Unafanyia kweli Mungu kazi ama unajifanyia kazi?
nafanyia Mungu na tena najifanyia, kwa sababu huko juu hakuna supermarket. Tunaenda tuongoe tuende kununua, na hakuna malaika anakuja every week kuja kutuona kutuletea pesa. Sisi ndio tunajituma wakati tunaendelea kuhubiri injili tupate matokeo, tutupe sadaka kwa kanisa.
Unahubiri injili kwa njia gani? Kuna njia sahihi na zile ambazo watu wanasema sio sahihi katika kuhubiri.
Sana sana William, mimi vile niliingia kwa hii gospel nilianza kueneza hii injili na comedy. Yaani nikiimba nyimbo za Mungu lazima nikuwekea vitu mbili tatu hapo unacheka usipoeke kwa mtandao. Sasa ngachiita gospel comedy.
Okay. Aha, kwa hivyo unafanya mzaha na neno la Mungu au?
Unajua hata Mungu anataka entertainment. Ni kama saa hii mheshimiwa akuite mahali fulani. Ukiimba mzuri, nyimbo nzuri mpaka watu wanapiga makofi, mheshimiwa anaamuka anakubariki na kitu kidogo. Hata Mungu wakati tunamuimbia na ile nguvu zetu, vile Biblia inasema nguvu zote na akili zako zote muabudu, atakubariki njia nyingine.
Aha.
Lakini endelea.
Kadota na swali.
Unajua nasema pale napenda mfano wa mheshimiwa na Mwenyezi Mungu. Of course you can never compare God and a human being. It's incompatible kabisa. Ila pia sasa najiuliza nikitumia mfano wake pale, eti ukimwimbia pale mheshimiwa na energy na kila kitu unapewa pesa. Ukimtukana mheshimiwa unadhani atakuruhusu uendelee kuimba hapo mbele yake?
Ukiimba nyimbo nzuri atasimama akubariki.
Maanake ukimtukana,
Ukimtukana?
Hakuna si kumtukana kwa binadamu,
ulivyomtukana Mwenyezi Mungu. Huku umtukana Mwenyezi Mungu.
kwa binadamu wamejua nimetukana, lakini ndani yangu na yeye ni kumsifu.
Okay, nitakuja kwa hiyo kwa undani, but naomba kujua kitu kimoja. Watoto wako wanakuambiaje? Mtoto wako ambaye umesema yuko form 1 ni mkubwa.
Mimi sichaona wakiniuliza swali, ni ile nikifika kwa nyumba wanaanza kuniuliza maswali kidogo.
Niambie swali moja ambalo watoto wako wamewahi kuuliza.
Wanasema huko shuleni wanafunzi wanatuambia wazazi wanakuwa na wewe kwa simu yao, unawachekesha ndani ya simu kwa nyimbo unaimba. Hebu na sisi tuchekese kidogo. Unajua wakati mtoto amekuambia nichekese kidogo, vile unachekesa wengine inakuwa kazi ngumu. Lakini unapiga mbili tatu unawachekesa, alafu wanalala.
Hawajawahi kuuliza maswali ya aibu ama kuonyesha aibu yao, labda kuwaletea aibu kwa vitu ambavyo unafanya kama vile kuoga na matope, kuruka kwenye mapaa ya nyumba, kanisa?
Mnawaletea aibu kama watoto wao.
Unajua kwa hii matope ninaingia wengi hawajui. Kwa sababu hii matope anakuamiza, hii tuliumbwa na matope na Mungu alituumba na matope, na kitu tunakula kwa hii dunia kinatoka kwa matope, na mahali tutaingia mwisho ni kwa matope. Kwa hivyo tupokee Mungu kabla hatujakuwa matope. Ndio unaona nyimbo nyingi inakaa ndani ya matope. Hata hiyo uliona ya Kibutumu ilikaa ndani ya matope kwa sababu Kibutumu amekuwa matope.
We. Ha. Nafikiri yako mengi sana ya kuweza kusikia. Nitarudi bado.
Mengi sana.
Maswali ni mengi sana pia msikilizaji najua yuko na maswali. Kwa nataka kuongea pia na Dr. Ezekiel Mutua kwa sababu niliona kwamba alikuwa mmoja kati ya watu ambao waliongea kuhusiana na nyimbo zako.
Nilimpigia, nilimwandikia barua kwanza ya kumuomba anisamee kwa sababu alisema natakiwa kutolewa kwa wasanii wale MCSK.
Kwa MCSK.
Lakini nikamuandikia barua na tena nikamupigia, akakata simu akanipigia. Nikamueleza vile tumekaa na yeye miaka 10 kwa hii ministry, akaniambia nimekusamee lakini ulireduce sarakasi. Sasa nikaona siwezi kutoka hapa kabla sijaona Kenya Films.
Sasa tutakuja utuambie Kenya Films wamekwambiaje. But nataka tumtafute pia Dr. Ezekiel Mutua ambaye ndo CEO MCSK, ambayo itakuwa ni baada ya muda usiokuwa mrefu. Tunaenda break kidogo. Dhihaki Mwenyezi Mungu. Hizo ndo tetesi na tuhuma ambazo zimempata, ikiwa ni pamoja na barua ambayo ilitoka Kenya Films and Classification Board, Kenya Film Classification Board, ambapo anatueleza content ambayo iko pale ndani. Mimi nina issue ambayo ningependa kujua kutoka kwako, Bwana Embarambamba. Kwa nini uliamua kuchukua mwelekeo wa sarakasi za kujichafua? Ndio umetueleza kwamba kuhusiana na matope, kuruka kwenye majumba, kwenye paa za nyumba, wakati wa matamasha.
Ya, wakati niliingia kwa hii ministry ya gospel. Number 1 niliangalia wasanii wote East Africa. Nikaona kila msanii anaimba pole pole. Sasa nikasema vile nimetoka secular, nikisema nimekuja gospel hakuna mtu ananiangalia. Nikaona lazima nifanye kitu kiko tofauti na hao wasanii wa gospel, yenye itaweza kuvutia watu ili wanisupport kwa mtandao.
Okay. Kwa hivyo sema kitu ulikuwa unataka ni views.
Yeah.
Ulikuwa unataka attention na views.
Yeah.
Hata kama ingebidi ufanye kitu ambacho sio sawa, uliona kwamba attention na views ndio kitu ambacho unahitaji.
Nilijaribu kufanya tufa ile nyimbo sasa za pole pole. Zile zinaenda kama zile za pole pole za SDA. Lakini napata hakuna mtu anaangalia.
Aha.
Lakini nikiingia hii ya matope na kupanda juu ya tents, kama ile nilifanyia deputy president wakati alikuwa deputy William Ruto, ile Kisii Kebirigo.
Aha.
Ile nilifanya nikatolewa kwa rotopa ya kutumbuiza President Ruto Uhuru. Ile nilifanya ili nilete ile ndese ni Embarambamba ameswift kutoka secular ameenda gospel.
Aha.
Yaani ile watu wajue, lakini ikanichomea tena mbele. Yaani kuna kitu nafanya nafikiri ni mzuri, lakini kwa public na kuchomea.
Kwa hivyo hauogopi kwamba unachoma? Kimaadili, kistaarabu, hauoni kwamba unakiuka, kwamba ukizingatia kwamba hiyo ulikuwa unaenda kuperform kwa viongozi, rais, eh? Must you, ilikuwa lazima ufanye hizi sarakasi? Hakuna njia nyingine labda ungeweza kuentertain vizuri tu, ama unaona kwamba bila kuentertain kama watu wengine wanavyo entertain?
Unajua huyu wako president saa hii William Ruto aliniita kwake Sugoi. Sa nikamtumbuiza pole pole tu. Lakini saa ile niliambiwa sasa Embarambamba, Ruto atakuja Kisii kuchangia boda boda. Sasa niliona kwacha nifanye ile Wakenya wananipenda, kuruka kwa tent, kugaragara chini.
Uko sure Wakenya wanapenda ama wanaangalia kujiuliza kama uko na akili timamu?
Wanachanganyikiwa, wanaona kama ni wazimu.
Wewe mwenyewe unajiona uko sawa?
Niko sawa.
Hey, ushaiumia labda? Ushai
Zamani niliingia kwa choo na sewage.
eh?
Zamani wakati sija kucha gospel, nilienda kugaragara chini kwa shule ilikuwa inachangiwa pasi huko kwetu Kisii.
Eh. Eh. Eh.
Kumbe choo, kuna choo ilianguka, nyasi ikamea, sasa imefanana uwanja. Sasa mimi kuona nikafikiri ni uwanja, ngaingia ndani tu.
Ukaingia kwenye choo
Lakini sasa askari mmoja ndiye aliniona nikiingia kwa hiyo nyasi. Unajua huko unaona ni nyasi lakini ndani ni choo.
wakakutoa.
Akanivuruta akanileta juu. Na ingine wakati roads ilikuja Kisii. Lakini hiyo gari haikukuwa na ile waya ya kusikilia kanda hapo. Sasa ile nilikuwa kuna ile dance inaenda kama roundabout tata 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 nazunguka sana.
Unazunguka.
Ngapata nimekanyaga hapa kando ya gari hapo juu, ngateleza, ngaenda kwa ramu. Kufika kwa ramu kupenduka, ngaingia kwa sewage ilikuwa inafunguliwa direct. Hiyo sewage ilikuwa direct live. Sasa ukikanyaga hivi unapata imekuja juu. Machokora peke yake Kisii ndio walikuja kunisaidia haraka haraka. Ngachenja, ngaendelea na
Sasa kwa hayo yote ambayo yanakutokea, wewe huoni kwamba unahatarisha maisha yako?
Maisha yako.
ndio niliacha secular ngabadilisha sasa hii mtu.
Lakini unafanya bado kwa gospel, hiyo ambayo unaita gospel, bado unafanya the same things. Hauoni kwamba inakuhatarishia maisha yako?
Kwa leo vile nimesomewa mashtaka ndio nimejua hiyo ni mbaya mbaya sana kwa neno ya Mungu.
Unajutia kile ambacho umekuwa ukifanya?
Sasa hivi vile nimeona kuna vitu ambao sio sawa. Kwanza kama hii nililia Kiptumu nikikanyaga juu ya bike alafu nabeba mwingine juu. Nikikanyaga sikanyaga chini, nakanyaga juu ya bike ikienda na mwingine juu. Ile ni hatari, utaweza kustakiwa mbaya sana. Leo ndio nimejua.
Okay, uko na alama kwenye uso wako.
Hii ilikuja 2010.
Ilisababishwa na nini? Hebu point ni ipi?
Hii ilikuja 2010 ya boda boda wakati saa ile tulikuwa makombat. Niliona hii sasa hatuusi. Sasa boda boda ikakuja, ngaona wacha nirudi niache usanii nirudi kwa barabara. Kurudi kwa barabara tukakutana na umbo mjamzito kwa barabara. Sasa hilo nilikuwa na speed ya 70 usiku. Ikanipiga parakacha. Ndio maana ngapasuka hii kichwa.
Okay, pole. Anyway, tutakuja tena baadaye kujua hatua ambazo amechukuliwa na Kenya Film Classification Board. Maanake amepewa barua mbili hapa, tutaweza kupitia. Usiende mbali. Hii ni Mambo Mseto, tunakwenda kujua yaliyojiri kwenye jukwaa la michezo. We'll be back.
Yes, usikwende mbali jamani.